Shauri leo ilikuwa nakuja kwa ajili ya uamuzi mbele ya Mheshimiwa Jaji Ngunyale, na alitoa maamuzi kuhusu mapingamizi ya awali, na ameona mapingamizi ya awali hayakuwa na mashiko, lakini kwenye kesi ya msingi Mheshimiwa Jaji kasema kwamba waziri ana mamlaka ya kutunga kanuni pamoja na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sisi tunasema nini? Sisi tumesikia huo uamuzi na kifupi sana sisi hatujaridhika nao. Tumeona uamuzi ambao hauna mashiko, hauna mashiko ya kisheria, hauna mashiko ya kimantiki na una mapungufu kadhaa. Kwa hiyo tutapitia huo uamuzi, tutaandaa sababu, tutapeleka mahakama ya rufaa. Ndio utaratibu ulivyo wa kisheria. Kwa hiyo tutachukua hizo hatua za kisheria. Lakini tuna ujumbe gani kwa wananchi? Ujumbe wetu kwa wananchi ni kwamba uchaguzi ni mchakato, uchaguzi unagusa maslahi ya wananchi. Sisi wajibu wetu tumeutimiza na tunamshukuru Mungu ametuongoza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumetimiza wajibu wetu wa kisheria wa kuja mahakamani, tusilaumiwe. Tumetimiza wajibu wetu. Sasa ni jukumu la wananchi wao kuangalia uamuzi umetokaje, wanauchukuliaje, kwa sababu uamuzi sio siri, uamuzi ni nyaraka, watu wameuona, watu wameusikia, na vitu ambavyo tulikuwa tunavieleza mahakamani wameviona, vimejidhihirisha. Kwa sababu tunaposema kuna bias au kuna upendeleo au hakuna usawa kwenye uchaguzi, wananchi wameona kuanzia kwenye mchakato wa uandikishaji, waandikishaji wapiga kura, wataona kwenye kuchukua fomu, wataona kwenye kurudisha fomu, wataona kwenye mapingamizi, wataona kwenye kupigaji kura, wataona kwenye uhesabuji kura, wataona kwenye matokeo. Then hamna cha kufanya, kwa sababu mahakama ndio sehemu pekee ambapo kuna tiba za malalamiko ya kijamii. Yes. Kwa hiyo kama mahakama ikishindwa kutibu, wananchi watajua namna ya kutibu. Lakini sisi ujumbe wetu ni kwamba kimsingi kwenye mchakato wa uchaguzi sisi tutakata rufaa, lakini kwa wananchi wa sasa ujumbe wetu ni kwamba ni muhimu kwa wale ambao wamejiandikisha washiriki kwenye uchaguzi, wapige kura, walinde kura zao, washiriki kwenye michakato yote na hatua za kisheria wachukue dhidi ya maamuzi yote atakayofanya na TAMISEMI katika process nzima ya kiuchaguzi.
Mahakama baada ya kusikiliza utetezi wetu, baada ya kusikiliza tulivyowasilisha kule mahakamani, imekuja leo kutoa majibu kwamba mamlaka ya kutunga kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo yalifanywa na waziri wa TAMISEMI yako kwa mujibu wa sheria. Kuna sheria ambazo zinampa hayo mamlaka, sheria za usimamizi wa local government pamoja na ile Urban Authority Act, zote zinampa mamlaka waziri ya kutunga kanuni, lakini pia sio mamlaka ya kutunga kanuni tu, pamoja na mamlaka ya kuzisimamia hizo kanuni hizo ambazo zinaelezea kwa habari ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na niseme tu kwamba sio mara ya kwanza kwa habari ya hayo mamlaka kupewa yeye huyo waziri. Ni uchaguzi wote uliokuwa unaendelea, waziri alikuwa anapewa hayo mamlaka hayo. Kwa hata mwaka huu waziri alikuwa ana hayo mamlaka kwa mujibu wa hizo sheria. Sasa kitu kilichokuwepo kule mahakamani, mjadala mkubwa, mawakili wasomi wenzetu walikuwa wanasema kwamba wanaona kwamba kwa sababu tayari kuna sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ambayo imetungwa na Bunge, na pia hiyo sheria imeambia kabisa kwamba Tume Huru ya Uchaguzi itakuwa na mamlaka pia ya kutunga kanuni zitakazosaidia kwa habari ya kuendesha uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa wao, kwa maoni yao wakasema kwamba wanaona hilo jukumu sasa hivi inabidi liende kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Lakini pia wakawa wanasema kwamba waona sasa waziri hana hayo mamlaka hayo. Sasa kuna jambo ambalo alikuwa ameongelea kule mahakamani kwamba kuna kitu kinaitwa implied repeal, kwamba kwa sababu sasa hivi bunge limeshatunga sheria, imeanzisha Tume Huru ya Uchaguzi, kwa hiyo ina maana kwamba tayari hayo majukumu yanahamia kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Na akawa anasema kwamba tayari zile sheria zilizopo ambazo zinampa mamlaka waziri wa TAMISEMI kwamba hata kama bunge halijatamka kwamba zimefutwa, basi kwa kutungwa kwa hiyo sheria na kwa pia kwa Tume Huru ya Uchaguzi kupewa mamlaka ya kutunga mpaka na kanuni, wakawa wanasema kwamba wanaona kwamba tayari hiyo ni implied repeal, kwamba imeshafuta tayari zile sheria zilizokuwepo. Lakini sisi tuliwasilisha mahakamani kwamba hapana, kwa mujibu wa utaratibu wa sheria zilizoko ndani ya nchi yetu hakuna hiyo kitu inaitwa implied repeal. Utaratibu ni kwamba bunge linapotunga sheria huwa linatunga sheria likijua kwamba kuna sheria ambazo bado zinaishi. Kwa hiyo kama kuna sheria ambazo bado zinaishi na kama bunge linaona kuna haja hizo sheria kuzifuta, bunge huwa linaeleza kinagaubaga kwamba hizi sheria hizi tumezifuta. Kwa sasa bunge halikueleza kwamba hizo sheria zimefuta.
Kwa hiyo ina maana kwamba mamlaka ya waziri wa TAMISEMI ya kutunga kanuni yako pale pale, mamlaka ya kusimamia huo uchaguzi wa serikali za mitaa yako pale pale, ikiwa ina maana kwamba kwa huu uamuzi ambao mahakama imetoa, kile ambacho waziri wa TAMISEMI amekifanya kwa habari ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kile ambacho bado sasa hivi kinaendelea kwa mujibu wa sheria, na mahakama hii imeona kwamba kiko sahihi kwa mujibu wa sheria, wala waziri wa TAMISEMI hajafanya jambo ambalo eti sheria imekataa. Sheria imempa hayo mamlaka ambayo anayofanya. Kwa hata wananchi wawe na imani na serikali yao, wajue kwamba serikali inafanya zoezi la uchaguzi kwa mujibu wa sheria na iko sahihi kwa mujibu wa sheria.
Asanteni sana waandishi wa habari. Mimi ninaitwa Buberwa Kaiza, ni miongoni mwa raia watatu kwa niaba ya raia wapiga kura wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tulifungua shauri hili hapa Mahakama Kuu ya Tanzania kwa nia ya kupata haki, haki ya raia kupiga kura, lakini zaidi utaratibu wa demokrasia kufuatwa, utaratibu wa sheria kufuatwa, ili raia wanapokuwa wanapiga kura ile matokeo yake yaweze kuaminika katika uchaguzi wa serikali za vijiji, kamati za mikoa na wenye viti wa vitongoji. Na shauri hili limeanza kuanzia mwezi wa 8 hapa Mahakama Kuu, ilikuwa tarehe 15 tumelifungua, leo tarehe 28 mwezi wa 10, takriban miezi miwili na wiki mbili, tumehitimisha kwa jaji David Ngunyale ambaye ametoa uamuzi leo. Sitazungumza mambo ya kisheria kwa sababu wanasheria wetu wanajua, wanaelewa kufanya kazi, ila nitaanza kuzungumza pengine kwa kunukuu kauli ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nadhani ilikuwa mwaka 1973, nitafuatilia, aliposema kwamba makosa ni makosa na dhuluma ni dhuluma, hata wakitenda wengi au wakubwa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo hii hukumu imetolewa Mahakama Kuu, naamini na matundu mengi na naamini haijakidhi haja ya tulikuwa tunakitafuta, kwa kuzingatia ufafanuzi uliofanywa na jaji alipokuwa anajaribu kufafanua kwenye hukumu yake, lakini vile vile na yale ambayo tuliwasilisha hapa mahakamani. Masuala ya kisheria ninaamini kwamba kama alivyosema mwanasheria wetu, msimamo wetu ni kwamba tutakata rufaa, tutakwenda mahakama rufaa kuomba ufafanuzi zaidi, pengine na hukumu nyingine, na inawezekana hukumu ikatoka baada ya uchaguzi, lakini tunaamini haki ikitendeka, hata ikiwa baada ya uchaguzi ukweli utakuwa umejulikana. Hilo ni moja. Jambo la pili, ninawashauri raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wako kwenye mchakato wa uchaguzi wa serikali za vijiji, na hii naizungumza makusudi, maana sio serikali za mitaa uchaguzi tunakosea sana. Uchaguzi wa serikali za vijiji, kamati za mikoa, za mitaa pamoja na wenye viti wa vitongoji. Serikali za mitaa huwa ni kwenye kata na diwani. Bahati mbaya tunafanya hivyo kwa sababu tumeelekezwa bila kufikiri wenyewe. Kwa hiyo nawashauri hao wananchi ambao kwenye uchaguzi huo wajizatiti kuhakikisha kwamba uchaguzi huu wanaweka kumbukumbu ya makosa yanayofanyika. Kumbukumbu hizi tutazitumia kwenye safari yetu ya mbele, hata kwenye rufaa, hata kuthibitisha, lakini zaidi tunatakiwa Watanzania na raia wajue kwamba safari bado inaendelea ya kutafuta demokrasia na hasa kuhamisha mamlaka ya uchaguzi kutoka kusemewa na vyama, kutoka kusemewa na wanasiasa, kutoka kusemewa na mahakama, kujisemea wenyewe, wakaweka hizo taratibu wenyewe na wakaheshimika. Hii ni jambo ambalo sasa hivi tunatakiwa tuangalie namna ya kuifanyia kazi, na sisi ambao tulikuwa kwenye jitihada hizi na tunaendelea nazo, lakini vile tunaendelea kuhamasisha raia wawe pamoja nasi katika kuhakikisha kwamba demokrasia Tanzania inachukua nafasi yake ambayo ni demokrasia kweli, si demokrasia ya kuelezwa na kuelekezwa.
Kama ambavyo mmesikia, maombi yetu hajakubaliwa, yaani tumeshindwa, tumepigwa. Lakini naamini sio sisi peke yetu tuliopigwa, wananchi wote wa Tanzania leo wamepigwa, kwa sababu Sisi tulikuja tu kwa niaba ya Watanzania wengi. Tunataka tuboreshe mfumo wetu wa uchaguzi ili wananchi waweze kuwa na nguvu ya kufanya maamuzi. Mahakama yetu ambayo ndio kimbilio leo imesema waziri ana mamlaka ya kutunga kanuni hata pamoja na kwamba ana maslahi na uchaguzi, kwamba anaweza akafanya upendeleo pamoja na kuwa na hayo maslahi. Mahakama inasema hayo sio maneno yenye uthibitisho, sio kweli kwamba anaweza akawa na upendeleo. Mtu pekee ambaye anaweza akaelewa mawazo ya aina hiyo bila kujali yametolewa na nani, yao yametolewa na judge, yao yametolewa na rais, yao yametolewa na amiri jeshi mkuu au nani, huyo mtu anahitaji kupatiwa matibabu ya akili. Kwa sisi tumekuja mahakamani na uamuzi huu ambao umetolewa bila kupepesa macho ni uamuzi wa kibabaishaji ambao sisi kwa sababu hatujaridhika tumeelekeza mawakili wetu wakate rufaa.